Kwenye swala zima la ulinzi na usalama, kuna operesheni kubwa inakuja, na hii operesheni haitamwacha mtu. Kwa hiyo sasa, wazazi ambao wanajua kabisa kwamba watoto wao wanajihusisha na vitendo vya ukabaji na matukio mengine ya kihalifu, basi wahakikishe wanakaa na watoto wao, waeleze waache huo uhalifu kabla operation itakayoanza hivi karibuni haijafanyika. Wale wazazi 14 ambao tayari wameshajaza fomu, mimi nilikuwa nawaomba wajitahidi wakae na watoto wao haraka iwezekanavyo. Lakini pia ndugu zangu wananchi, mimi niseme tu kwamba hakuna maendeleo bila kuwa na ulinzi. Ulinzi na usalama ni kitu cha msingi sana. Hapa tunapozungumzia maendeleo, ulinzi na usalama ni kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu naweza mkajipanga, hospitali zikajengwa, shule zikajengwa, watu wakafungua maduka makubwa kwa maana ya malls, lakini kama ulinzi haupo, hivyo vitu vyote vitaondoka. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wananchi, swala la ulinzi ni swala msingi na ni jukumu la kila Mtanzania, kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ya mwaka 1977 inavyosema. Lakini pia kwenye hiyo hiyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 8 ibara ya 146 imeweka wazi kabisa, serikali ya mtaa itatakiwa isimamie ulinzi na usalama wa mtaa husika, na kupitia hiyo ibara pakatungwa sheria ya ulinzi wa umma wakati huo mwaka 2008 manispaa Ilala, na marekebisho yake yaliyofanyika mwaka jana, tukiwa na sasa hivi ni manispaa jiji la Dar es Salaam, kwamba ndugu zangu, kama mtaa una kikundi, basi tuhakikishe kwamba tunawachangia hawa vijana wetu ambao wamejitoa kimasomaso kwenye swala zima la kulinda maeneo yetu. Na sheria pia imeweka wazi kwamba wewe ambaye huchangii, maana yake utakamatwa kwa sababu utakuwa umetenda kosa, na faini yake sasa hivi ni 300,000. Na bahati nzuri wanaosimamia hii sheria ni mahakama ya jiji. Kwa hiyo sasa, na mahakama ya jiji wako vizuri sana, ukifika kwao inabidi ujipange, vinginevyo mwaka mmoja au 300,000 au vyote viwili. Kwa hiyo sasa, kwanza mwenyekiti nikupongeze kwa kuwa na kikundi kizuri imara, japo changamoto ziko, nadhani mwenyekiti tutashirikiana kuhakikisha tunaziondoa hizo changamoto. Lakini sasa nyinyi sasa, ndugu zangu wananchi, hebu tujitahidi tukichangia hiki kikundi kila mwisho wa mwezi kile kiasi ambacho mmekubaliana, na mimi nina uhakika kabisa kwenye hili mwenyekiti hatakuwa mpole, atakuwa mpole. Na mwenyekiti utaratibu anaujua vizuri. Usipolipa maana yake makamanda hawa wa ulinzi watakuja, watakukamata. Baada ya hapo, mtendaji wa mtaa ataandika barua manispaa, moja kwa moja watakupeleka manispaa. Ukikataa kosa uwe na 300,000 kama dhamana, ukikubali kosa utalipa faini 300,000. Umeona? Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, hebu tujitahidi. Hawa vijana wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Kazi ya ulinzi sio kazi lele mama.